Nakumbuka wakati tunakuwa maisha yetu mwanzo, maisha yetu ilikuwa magumu, yani tunaishi kijijini, maisha magumu, mambo mabaya. Yani kula ndio hivyo, kula kwa shida, wakati mwingine inabidi tuende tukaibe. Yani mama yetu alikuwa anatuambia kabisa, msipoenda kung'oa mihogo au kwenda kuiba mboga mboga, sijui nyanya huko hamtokula. Kwa hiyo inabidi sasa tuwe tukahangaike tukaibe. Wakilima kila wanacholima hakuna kinachofanikiwa, kila wanachokifanya yani hakuna kinachofanikiwa. Shule ndio hivyo, unakuta mnaenda na nguo zimetoboka, nguo zimechanika, wakati mwingine ndala, wakati mwingine tunaenda shule na mifuko. Kwa hiyo maisha yakawa tu hivyo, ni mabaya. Sasa kuna kipindi tu ghafla baba akalima, kilimo kikakubali. Mwaka ule aliuza, tulikula vizuri, akaanza kununua viwanja, akaanza kununua maeneo, tukawa vizuri. Yani ndani ya miaka 3 tukawa tuko vizuri, yani tuna maeneo makubwa, yani kijijini tunajulikana kabisa kwamba sisi ni matajiri. Baba akajenga nyumba kubwa tu, tukawa tunaishi vizuri, tunaenda na nguo mpya shule, kila kitu kipya, maji, umeme nyumbani, yani tukawa tunaishi kama mjini. Mimi sikuwahi kujua, sikuwahi kufikiria, ni sikuwahi kujua kabisa, sikuwahi kufuatilia kwa sababu bado nilikuwa mdogo. Tukajenga tukahamia Dar, tukahamia Dar, maisha ni mazuri. Yani wakati tunahamia Dar, kwa sababu baba alikuwa anasafiri, anakuja huku Dar, anarudi, anakuja huku Dar, anarudi. Kwa hiyo yani hatukujua alikuwa anakuja kufanya nini kwa sababu sisi ni watoto, I think hatukuambiwa. Tunafika Dar, tunafika kwenye mjengo mkubwa mzuri, nyumba nzuri, nyumba ya maana my friend. Tumefika, baba anatuambia hapa ndio nyumbani kwenu. Tunaingia ndani kwenye vyumba tofauti tofauti, kila mtu ana chumba chake, vyumba vimedecoratiwa, kila chumba yani kimeandikwa jina la mtu na kimedecoratiwa kutokana na vitu wanavyovipenda my dear. Tumeanza kuishi hapo maisha mazuri, tunakula vizuri, tukawa tunaenda shule private, tumesoma mpaka tumemaliza shule. Mimi kwa sababu mimi ni mkubwa, nikawa nimemaliza shule, nipo chuo. Kidogo baba akaanza kuumwa. Baba anaanza kuumwa, lakini ukimwambia ndio, like mimi nikawa nauliza kwa sababu anaumwa haendi hospitali. Nikawa namuuliza mama, baba ameenda hospitali? Ananiambia hapana, hajaenda hospitali. Nikiuliza kwa nini hataki kwenda hospitali, kwa nini hampeleki hospitali? Mama ananiambia tu hutoelewa, hautoelewa haya mambo, achana nayo. Nikawa najiuliza sitoelewa mambo, sitoachana nayo. Mtu anaumwa alafu naambia aende hospitali, anasema mambo hutoachana nayo. Sasa nikaanza kupika, nikawa napika chakula, nikawa nasema, nikaenda pharmacy, kwenye pharmacy kubwa tu jirani na nyumbani, nikawaelezea tatizo la baba, jinsi ambavyo anakuwa anaumwa tu, hana energy, yupo tu kalala, lakini kwenda hospitali hataki. Nikaomba wanipe dawa. Sasa kwa sababu mimi ndio nipo nyumbani muda mwingi, baba yuko na mama, mfanyakazi anakuwa anapika, mimi ndo naandaa chakula, nikawa namchanganyia, nikapewa dawa, nikawa namchanganyia baba. Siku ya kwanza, siku ya pili akawa anajisikia vizuri. Akaanza kushangaa kwanza, akaanza kumuuliza mama, nikasikia anagombana na mama, umeniwekea nini kwenye chakula? Mbona sielewi, sijui nini nini. Mama ndio inabidi anifuate mimi aniulize, unamwekea nini babako kwenye chakula? Nikawa namwambia simwekei kitu, akawa ananiambia hapana, lazima utakuwa unamwekea kitu. Nikawa nasema hapana. Siku hiyo nipo zangu jikoni kama kawaida naweka dawa kwa sababu nilikuwa naona namsaidia babangu. Mama akaja ghafla akanikuta naweka na kuambia, alinipiga kama mbwa mwizi. Alinipiga huwezi amini, na mimi sijawahi kupigwa na wazazi wangu tangu nazaliwa. Akawa ananiambia unataka kumuua babako? Una akili kweli wewe? Hivi unafikiri kama unataka kumuua babako unafikiri hizi mali zimekuja kujaje? Unataka hizi mali ziondoke, kwa nini unataka kufanya hivyo? Nikawa namwambia mama, nataka kumuua baba, nataka kumsaidia. Unamaanisha nini kuhusu mali? Kumuua kwa baba kunahusiana nini na mali? Akaniambia huwezi kuelewa, sio kila kitu lazima muambiwe, lakini uwe na akili. Usijaribu tena kufanya hivi, nitakuua bure unione mimi mbaya. Ikabidi niache niondoke nirudi zangu hostel kwa sababu sasa unajua siwezi kuishi hapo nimuone baba anaumwa alafu siko like hivyo. Nikawa nimeondoka nimerudi hostel. Baada ya wiki nikapigiwa simu, njoo nyumbani kuna emergency. Nikaenda nyumbani my friend, nakuta msiba, nakuta watu wamejipanga, nakuta watu wapo nyumbani, watu wamejaa msiba, baba amefariki. Nikamuuliza mama, baba amefariki, alikuwa anaumwa, kwa nini hukuweza kumpeleka hospitali mpaka amefariki? Akaniambia wewe huwezi kuelewa. Basi baba akafa, akazikwa, maisha yakaendelea hivyo. Kidogo nikaanza kumuona mama, kwanza kuna chumba ambacho kilikuwa ni store, akawa amekitoa, ametoa kila kitu, ameweka kabisa na kufuli, ameweka I mean na komeo jipya, ameweka komeo jipya, akatuambia hicho chumba hamruhusiwi kwenda. Sasa kuna wakati kuna mbaba akawa anakuja nyumbani. Huyu baba anakuja nyumbani, wanaingia kwenye hicho chumba na mama, wanakaa huko siku nzima. Na mama wakati huo atawaambia ondokeni nendeni ninapojua, lakini anakaa kutwa nzima. Nikawa namuuliza, kwanza mimi nikawa najua anachiti, lakini kwenye I mean anatembea na huyu mwanaume. Lakini hata kama anatembea na huyu mwanaume, kwa nini aingie kwenye hicho chumba? Na hicho chumba mimi sijakuona mama anaingiza kitanda. Yaani sijakuona anaingiza kitanda sijui vitu, lakini najua hicho chumba huwa anaendaga huko. Siku hiyo ndo nikakaa na mama vizuri, nikamuuliza mama, imekuwaje? Mama akaniambia kwa sababu umeng'ang'ania sana na wewe ndio sababu ya kifo cha babako. Sikutaka tu kukuambia kwa sababu sikutaka ujisikie vibaya, lakini wewe ndio sababu ya kifo cha babako. Na tunapoendelea kwa sababu ya kudadisi dadisi kwako kuuliza uliza maswali, najua ipo siku utakuja kufanya kitu cha kijinga, utuue wote. Hizi mali babako alienda kwa mganga. Sijui unanielewa, babako alienda kwa mganga, alivyoenda kwa mganga akapewa masharti, akaambiwa anapewa utajiri wa ndani ya miaka 10, lakini ikifika ndani ya miaka 10 anatakiwa arudishe fadhila kwa yule baba. Sijui unanielewa, inabidi arudishe fadhila kwa yule baba, aidha amjengee nyumba au ampe hela keshi au amnunulie mashamba akishafanikiwa. Lakini babako akawa greedy, baada ya miaka 10 imepita hakupeleka, kwa hiyo ndio akaanza kuumwa hivyo. Akaenda kijijini kwenda kwa yule baba, yule baba akamwambia hawezi kumsaidia chochote, atakachomfanya anamwadhibisha. Inabidi aumwe, akae aumwe, ateseke ndani ya miezi 3 ili akili yake mkae sawa, afu baada ya hapo ndio arudishe fadhila kwa yule baba. Kwa hiyo sasa wewe kuja kumpa dawa babako ni kama ulikuja unataka kubishana na yule mganga, unataka kubishana na mizimu, ndio babako amefariki. Sasa unachotakiwa kufanya sasa hivi ni uache kuuliza, uache kufanya chochote, kwa sababu huyo mtu unayemuona.
Na ndio huyo mzee ambaye amempa babako utajiri, na kila siku anapokuja hapa hivi anakuja kufanya nini? Anakuja kuweka sijui ndio kinga ya hizi mali, anakuja kuzifanyia kazi, anakuja kuweka kinga kwenye hii nyumba, anakuja kuendeleza hii legacy ambayo tunayo. Kwa hiyo nisikuone unauliza chochote, nisikuone unafanya chochote kitu cha kijinga, kwa sababu mshaishi maisha mazuri, mnaishi maisha mazuri, hakuna kitu cha kufanya. Nikamuuliza mama, sasa hizi mali mmepata, hakuna kafara za damu, hakuna nini? Akaniambia usitake kujua. Na kuna kipindi kweli mimi nilikuwa namuona mama mjamzito, wakati nimekuwa kwa hivi nilikuwa namuona mama mjamzito, nikawa namuuliza au labda ni wale au labda wale watoto ambao walikuwa zile mimba ambazo zilikuwa zinatoka zilikuwa zinaharibika, ndio sababu hiyo. Akaniambia binti, usitake kuuliza, nitakupiga bure hapa kwa sababu ushaniulia mume wangu, usitaki kuniletea kelele, naomba uondoke. Ndio akanifukuza hapo, nikatoka nikarudi chuo. Sasa unajua muda mrefu nimekaa na hii issue muda mrefu, roho inaniuma, nashindwa hata kuambia watu, kwa sababu naanzaje kuambia watu eti babangu alikuwa mchawi, mamangu sasa hivi ni mchawi, hata mali zetu ni za kichawi, nashindwa hata kuongea. Na mama aliniambia nisimwambie mtu yoyote. Nimekaa na hivyo vitu kwa sababu sikutaka kuongea, kwa hiyo ndo nikaona nije nisimulie, nije nimwambie Liz. Ndo akaja kuniambia huyu binti, kaja kuniambia story, kaniambia nisimulie, ni kitu ambacho nimekaa nacho muda mrefu, roho inamuuma, hajui cha kufanya. Anatamani hata dunia ijue, anatamani hata watu wajue, lakini hajui pa kuanzia, hajui pa kufanya nini. Kwa hiyo yani anaomba ushauri au kama kuna mtu yote ambaye anaweza kumwambia kitu, kwa sababu anahisi anapoendelea kukaa kimya ndio hiyo madhabahu ya kichawi inaendelea kubaki hapo. Kwa hiyo ndo anaomba msaada, lakini anakuambia hajawahi kuona mtu yoyote amedhurika, wadogo zake hawajawahi kudhurika, yeye mwenyewe hajawahi kudhurika, yani watu naturally hawajawahi kudhurika, ila ni mimba tu za mamake zilikuwa zinaharibika, which hajui kama ni kwa sababu ya huo uchawi. Jamani, yo familia za watu nyinyi mnaona watu wana mali tu, natamani ile familia ina mali, familia.